Mkubwa wangu, kwa namheshimu, tunaongea, ni rafiki tu. So yeye ndo alinitumia kijana wake, mtu wake yani, aje aniue. Akaanza na pilo, akashindwa, akaingia kwenye nani, kwenye kunishika shingo na kunani, kupiga ngumi hizo kwenye uso, ndo akanipasua hapa, akaniumiza na jicho. Angalia hiyo video. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenzetu wa upande wa pili, Bwana wenu asifiwe. Nimerudi kujibu hii video yangu yenye ina trend, ili trend na bado ina trend. Nimerudi kujibu ama kuongea tena kwa sababu sijaongelelea story yoyote kuhusiana na hiyo video yangu. Kiukweli najibu komenti zenu, lakini moyo unanisuta sana kwa sababu chenye najibu ni tofauti na hiyo story. So imebidi leo tena nije niweke wazi kuhusiana na hiyo video yangu. Kwenye comment najibu kuwa nilianguka, nilikuwa niko juu nasafisha nikaanguka, lakini kiukweli wa haki nabii, mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafsi inanisuta sana kama nikiangalia hizo comment zenu halafu mimi najibu kitu chenye sicho. Kwa sababu nini najibu hivyo? Kwa sababu mimi niliamua tu niachie hiyo story, mwenye alifanya hiyo story nilibidi tu nimwachie Mungu, kwa sababu mimi bado nataka kazi. Nikisema nataka kazi ni nini? Hiyo story kuna mtu mwenye anahusika na hiyo story. Story haikufanyika kazini kwangu abadan. Hapa kazini kwangu sijawahi mimi kupatwa na mtihani wa aina yoyote, namshukuru Mungu. Sijawahi anguka, sijawahi tukanwa, sijawahi nyimwa mshahara wangu. Yaani nafanya kazi zangu vizuri. Wakati huu wenye na record video nishamaliza kazi zangu. So mimi hapa niko tu sawa. Sema hii story, kuna msichana Mkenya mwenye anaijua vizuri kabisa. Msichana mwenyewe ni rafiki yangu, ni Mkenya mwenzangu, ni Mdigo mwenzangu, kwa sababu mimi ni Mdigo. Ni Mdigo mwenzangu ama ni Mkosti mwenzangu. Msichana alikuwa rafiki yangu. By the way, msichana mwenyewe yuko hapa TikTok, lakini mimi sikutaka kumtrendisha wala sikutaka mambo mengi baada ya hiyo story. Kwa sababu ya nini? Bado nataka kazi. Ya, bado nataka kuwa huku Gulf yani, kwa sababu ningeanzisha kitu chochote mimi plus huyo msichana tungekuwa saizi tumepelekwa Kenya, kwa sababu huku hakutakikani mambo mengi. Huku ni kazi, unaenda zako off, ukitoka off unarudi kazi. So mimi sikutaka mambo mengi, mimi nilisema tu ngoja nirudi kazi nifanye kazi. Lakini story iko hivi. Msichana alikuwa nimeenda kwake kumsalimia kwa sababu ni rafiki yangu. Hanidai, simdai, hatujatukanana, hatujakosana, yani sijamfanyia lolote, yani in short, yani sijamfanyia kitu mimi. Wallahi. Ni rafiki yangu, nacheka naye, tunaongea, lakini sijui kwa nini, sijui alipatwa na shetani gani, sijui yani alifikiria nini kunifanyia hiki kitendo. Kitendo chenyewe alimtuma kijana mwenye, huyo kijana ni mtu wake. Nikisema mtu wake, nikisema ni mume wake nitakuwa na kufuru kwa sababu hajamuoa, ni mtu wake. Akampatia pesa sijui, akalewa huyo kijana. Saa 10 usiku nimelala, huyo kijana akaja kutaka kuniua. Akanishika shingo. Alinishika shingo sawa sawa na ukuta hivyo, akaniweka kwenye ukuta. Kwanza alianza na pilo. Alichukua pilo akaniweka nayo kwa uso. Pilo. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala. Akaeka pilo. Haya pale harakati za kuteseka pale. Tena akanishika shingo. Akaikazanisha na ukuta hivyo. Huku kwenye sauti yake anasema mimi nimetumwa nije nikuue. Sijui kosa langu ni nini, nauliwa kisa nini, sijakosea mtu. Yaani sielewi, mimi mwenyewe sikuelewa. Unaona? Sasa hiyo siku ilikuwa kama kesho yake naenda zangu kazi.
Narudi zangu kazini sasa, kwa sababu hiyo siku nilikuwa off. So nimekuja kuweka hii kitu wazi, kwa sababu comment bado zaendelea, ulifanywaje? Sasa mimi roho inanisuta, mbona najibu kitu chenye sicho? Lakini namshukuru Mungu, mimi sasa nimepoa. Na huyo msichana huku Gulf mimi sitamfanyia shida yoyote. Msichana mwenyewe yuko hapa hapa TikTok. Nilisema mimi ngoja nijiuguze kwanza, nipoe, niendelee na kazi zangu. Lakini huyo msichana nikishuka Kenya sitamwacha hivi hivi. Nikisema sitamwacha hivi hivi, yani chenye alinifanyia huku, ikifika Kenya sitamwacha hivi hivi. Sitamwacha kwa sababu alikuwa amenitumia kijana aniue. Mimi nataka tu aniambie kwa nini afanye hivyo. Kwa nini afanye hivyo? Nilimkosea nini? Kama pengine ananidai, aniambie nimlipe. Kama simdai na hanidai, aniambie kwa nini alinifanyia kitendo cha kinyama kama hicho. Kwa sababu sasa ningekuwa nimekufa, sijui ningekuwa wapi saizi, sijui ningekuwa nimefika Kenya, sijui ningekuwa bado niko huku, sijui ni yaani sijui ingekuwaje, sijui. Yaani kwa nini anifanyie hivyo tukifika Kenya? Lakini saizi wacha mimi nitulie, nifanye kazi. Lakini ni msichana anaitwa Fatuma, yuko hapa hapa TikTok, lakini kwenye akaunti yake hajaandika Fatuma. Fatuma ni jina lake, kama mimi venye naitwa Halima. Ya, yeye naye anaitwa Fatuma. Ni msichana, ni mama fulani, hata si msichana, ni mama, kwa sababu kama ana wajukuu, yeye ni mama. Lakini nashangaa kwa nini anifanyie hivyo. Mimi nilikuwa nambeba kama dadangu, mkubwa wangu, kwa namheshimu, tunaongea, ni rafiki tu. So yeye ndo alinitumia kijana wake, mtu wake yani, aje aniue. Akaanza na pilo, akashindwa, akaingia kwenye nani, kwenye kunishika shingo na kunani, kupiga ngumi hizo kwenye uso, ndo akanipasua hapa, akaniumiza na jicho. Angalia hiyo video. Na sikio alipasua kwa ndani. Alikuwa yuainuka akachukua chuma, kukaingia gari ya jirani hapo, kwa sababu hiyo time ilikuwa usiku sana, saa 10 usiku. So alivyosikia ile gari akakimbia nje. Sasa kukimbia nje, mimi ndio nikapata afadhali, nikainuka, lakini ilikuwa tayari sijielewi yani, kwa sababu yeye alinishika sana, aliniwekea pilo sana usoni na akanishika shingo, aliniumiza sana huyo kijana. Lakini mimi hata siwezi laumu kijana, kwa sababu kijana mwenyewe mimi hata simjui, sio Mkenya. So mimi nalaumu huyu mwenye alimtuma. Na tukifika Kenya sitakuacha salama mamake, sitakuacha salama. Wallahi, I swear to God, lazima uniambie kwa nini, kwa nini ulinifanyia hiki kitendo huku. Kuna kosa nilikufanyia, utaniambia. Kuna deni lako unanidai, utaniambia. Ama kuna kitu gani nilikufanyia, utaniambia, kwa sababu mimi pia ni Mdigo na mimi pia naelewa. Kama pengine kuna shida na mimi, utanielezea tukiwa Kenya mama. Lakini story iko hivyo, huyo msichana alimtumia mtu, mimi aje aniue kabisa, yani kuniua kabisa, kwa sababu yeye kama alinishikia hiyo pilo akaiweka kwa uso, alafu baadaye akanishika shingo hivyo, akanikazanisha na ukuta. Hapo mahali kuna damu nyingi sana, video niko nazo, kuna damu nyingi sana kwa sababu aliniumiza, alinikata huu mdomo huu. Sasa kuna hii alama hii, nilipoa lakini kuna hii alama, alinikata. Kwa hivyo tufanye kazi mamake, tufanye kazi. Wewe si unajiona mshindi, lakini mimi pia ni Mdigo. My dear, sitakuacha salama. Nikisema sitakuacha salama, sasa yani nakuachia Mungu. Tufanye kazi. Tufanye kazi. Lakini tukifika Kenya, my dear, utaniambia kwa nini ulitaka mimi niuliwe huku. Kwa makosa gani yenye nilikufanyia? Na kijana baadaye yeye akakiri makosa yake na akasema yuko tayari kivyovyote, na ukamkataza kijana, ukamwambia hakuna kulipa, hakuna kufanya lolote, hakuna kufanya lolote. Huyu kama analo na anifanye mimi. Kijana Alikubali kabisa makosa yake kwa sababu alikuwa anajua kuwa amefanya makosa, lakini ukamkataza, ukamwambia huyu kama ana kitu anifanye mimi. Kwa hivyo mimi sasa kama ni kitu nitakufanya wewe na sitakufanya saa hizi, tukutane Kenya.